Asante sana Mosi ya Kababa, 1 hour. Oh, mimi pia nitaanza na mambo ya Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua, Abdullahi Yusuf. Oh, William Samoei Ruto ni mjanja. Na Ruto, unajua Ruto anapiga, Ruto ni mtu wa kufikiria haraka haraka. Na Ruto amepiga hesabu in 2027. Saa hii Ruto anaweka pesa ya kampeni ya 2027. So Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua wakipigana, mko na William Samoei Ruto iko, si ati hakuna, iko. Na unajua Gachagua alinunua deputy, alinunua. Si ya kupewa, alinunua. So Rigathi Gachagua yeye hajui kuongea. Gachagua hajui kuongea. Hata kuongea kwake sio deputy president, kutembea kwake sio deputy president, kuvaa kwake sio deputy president. Angalia Ndindi Nyoro. Hata kama ni mtu amekomaa akili. Na Ruto anataka Wakikuyu wapigane. Juu anajua wameanza kuchanuka akili. Ikifika 2027 chama ya William Samoei ni UDA. Na watu wa Kikuyu wameona chama yao hawana chama. Chama yao ni Jubilee. Na wameanza kujanjaruka. William Samoei Ruto alikuja kwetu. Akatoa chama yetu ya Jubilee, akaweka UDA. Wakikuyu akapiga hesabu. In 2027 hata sisi tunataka chama yetu ikuwe strong. Kama sisi watu wa Azimio, watu wa ODM, chama yetu ni ODM. Huwezi enda in Luo Nyanza uweke chama ingine. Hiyo ndio shamba ya Raila Amolo Odinga yenye analima. Ukileta hiyo ndio shamba yetu ODM yenye tunalima. So Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua wakipigana, Ruto anajua vizuri Rigathi Gachagua hajui kuongea. Rigathi Gachagua hajui kuvaa. Yeye akienda kila mahali anapeleka sisi kama watu wa UDA. Hiyo ndio siasa yake. Sisi kama watu wa UDA. Unakumbuka ile siku Pope alikuwa anakuja Kenya, William Samoei Ruto alijua tu hesabu. Oh, Pope anaingia Kenya na deputy wangu ajui kuongea. Akamwambia wewe nitakutuma. Akatumwa ng'ambo. Juu hakuna kitu angeongea, hakuna kitu anaweza ongea mbele ya watu. So hii mambo ya Ndindi Nyoro, mimi kama Mos, maoni yangu, mimi kama Mos, Ndindi Nyoro ni smart pia kwa akili. Na kingpin, kadi ya kingpin ya Kikuyu. Ukiweka Ndindi Nyoro na uweke Rigathi Gachagua. Aya, sasa endeni mkampeni. Ndindi Nyoro asubuhi na mapema atanguza Rigathi Gachagua. Mada ingine. Sasa hii ni yangu. Wenye wanasema judiciary hebu wakapogane hata Subaru biro ya. Hii mambo hii kitu kuanguza, nataka kuambia Wakenya kitu mjue. Mwenye ameanguza hiyo kitu sio Mkenya. Ni mtu wa kutoka TZ. Wewe umeweka sikia ati oh, judiciary bwana, ule sio Mkenya, ule ni TZ. Yaani mpaka mtu wa nje anapenda Kenya kuliko makoti ya mtu anatoka TZ anaingia Kenya. Anakataa hii kitu, ndio tusinyanyase wa Kenya. Wacha tuanguze hii kitu, William Samoei Ruto aende nyumbani. Na Mkenya na Koome ako hapo amenyamaza. Ni Mkenya. Juu William Samoei Ruto amaliza, amempea pesa, amenyamaza. Na mimi sisi tunajua koti hiyo ni independent. So wewe unasema ati judiciary ya Kenya wameanguza bwana. Hiyo ni kitu hakuna. Ni ule mmoja kutoka nje Tanzania. Koti ya Kenya ilikuwa imekubali. So msituambie hapa ati koti ya Kenya. Ya mwisho nikimalizia. Oh, Honorable Raila Amolo Odinga. Sasa hii Raila Amolo Odinga anatembea kila mahali. Akiongea chama yetu ya ODM. Wengine wamenyamaza. Waongei. Na in 2027 naambia free. Upende usipende, Raila Amolo Odinga atakuwa kwa ballot. Juu kila mahali yenye Raila Amolo Odinga akienda, watu wanasema Raila simama. Kila mtu Raila simame. Wakisema Raila simame, mimi Moswana nipinge, mimi nani? Nipinge Raila Amolo Odinga. Sasa Raila na baba ameanza kampeni. Kalonzo analala. Raila ameanza kampeni ya 2027, baba ameanza kampeni. Na kama unasema Raila Amolo Odinga awachie Kalonzo Musyoka, piga hesabu yako. Tulikuwa na Matiang'i, tungekuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, tulikuwa na vitu, tulikuwa mpaka na deep state, tukashindwa, sio tumeshindwa, tukaibiwa, tukushindwa, tuliibiwa. So tuko tunataka Ledama Olekina 10 tu peke yake. Tuko na Ledama Olekina moja mwenye alipata kipara ya Chebukati. Tunataka Ledama Olekina tano tu peke yake. Asubuhi na mapema Raila Amolo Odinga atakuwa State House. Na wewe mwenye unasupport William Samoei Ruto, I think hauna mtoto. Wewe sio Mkenya. Mkenya mwenye amekomaa akili, mwenye akitoka kwa nyumba yake anaulizwa, "Oh daddy, oh, school fees inatakikana." Hawezi support William Samoei Ruto. Sasa hii karibu nusu ya watoto wa Kenya waendi shuleni. Sio kupenda kwao, ni gharama iko juu. Sisi tukiongea tunawekwa sela. William Samoei Ruto, tunajua umeanza kuweka pesa ya kampeni ya 2027. Mimi nataka tu nikupea advice tu kidogo tu. Ungekuwa mjanja Ruto, ungekuwa mjanja. Oh, hii kitu already imekushinda. Amuka tu asubuhi. Sema mimi William Samoei Ruto niliiba hii kitu. Niliiba mimi William Samoei Ruto niliiba hii kitu. Nikadhani kukuwa president ni kama kuenda kwa choo kupupu, lakini imenishinda. Raila Amolo Odinga, ulinishinda nikakuibia. Kuja ukae kwa kiti. Hatutapiga nduru. Ruto, hatutapiga nduru. Hatutaongea. Juu gharama. Raila Amolo Odinga alisema akuwa president utapata 6000. Ruto ametoa 6000 to 500, which means kwa ile pesa Raila Amolo Odinga 6000, Ruto ametuibia 5500. Ni mwizi sio mwizi? Raila alisema 6000 kila nyumba. Ruto akatoa from 5 6000 to 500. Akatuambia ati mtungi ya gas ni 3000. Anatoa from 3000 to 500. Tukauliza William Samoei Ruto, hiyo kitu inawezana? Hapana, sikusema gas, nilisema mtungi ya gas. Hiyo ni serikali ya William Samoei Ruto. Na Ruto anaweza ongea kitu saa hii, mpe dakika 5 tu peke yake, kitu.